Mungu tuko hapa katika dayosisi yenu ya Konde, lakini tukitoka hapa pia tutaelekea dayosisi ya Magharibi Kati, Tabora. Basi lengo letu la ziara yetu ni kwa ajili ya kufuatilia utekelezaji wa miradi yetu ya haki na usawa wa kijinsia, lakini kwa bahati nzuri sana na njema tukakutana hapa na ninyi pia mnaadhimisha, mnatekeleza pia kwa vitendo hii haki na usawa wa kijinsia, hasa kwa kupasa sauti kwamba tuache ukatili wa kijinsia. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnavyojua ujumbe wa mwaka huu ni unasema kuelekea miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kwa vitendo kwamba mnafanya hivyo, na ndio maana tukaona nchi inapendeza, tukaona kwamba kila sehemu kuna chakula, wakina mama wanang'aa, lakini pia viongozi wapo wakina mama. Basi nisemee kidogo kuhusu siku hii ya Yesu asifiwe. Lakini tuombe sana. Najua hayo ni majaribu mengine mengine ukisikia ni kama majaribu, lakini tuombe sana, na najua kwamba wakina mama ni jeshi kubwa wa kuomba na kutekeleza na kukemea na kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo niseme tu kwamba niwapongeze kwa kazi nzuri mnayofanya, lakini tuchukue jukumu, wakina mama tuchukue jukumu la kulea watoto hawa, tuwaelekeze vizuri ili basi waweze kukua katika malezi inayompendeza Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo najua mtazungumza mengi. Kwa kufikia hapo niseme asanteni sana na nawakaribisha sana Arusha pia wengine. Najua kuna wengine walikuja na katibu wa idara ya wanawake, lakini najua kila mmoja kwa nafasi yake anaweza akatembelea Arusha, lakini kifika Arusha pia mfike kwenye ofisi yenu ya KKKT makao makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana.
Asante sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake ambayo imetujalia kabla hatujamaliza mwaka huu 2014 kuwa na ibada muhimu ya siku 16 hizi za kupinga ukatili wa kijinsia na kuwa na moyo wa ibada ya shukrani kwa namna ambavyo Mungu amekuwa pamoja nasi kwa kipindi cha mwaka mzima kuanzia Januari mpaka tunapofika hii Disemba. Na KKKT imeandaa pamoja na Dayosisi ya Konde namna ambavyo tunaweza kuungana na dunia yote kupinga ukatili wa kijinsia katika jamii inayotuzunguka. Katili kwenye mazingira yake, yeye mwenyewe asiwe katili, lakini yeye mwenyewe aweze kukemea vitendo vya ukatili vya aina yoyote kwa jinsi zote kwenye mazingira yanayotuzunguka. Hii tutakuwa tumetimiza wajibu wa kimungu wa mapendano. Nashukuru sana. Ninapenda kuwaambia ndugu zangu wote ya kwamba tunapomaliza mwaka huu wa 2024 na kuanza mwaka wa 2025, tujue ya kwamba hata sasa Bwana ametusaidia na tutake kuenenda naye tena katika mwanzo mpya wa mwaka.
Jina anaitwa Felista Lalika, natokea jimbo la Mbeya Magharibi. Ibada ya leo kwa kweli binafsi nimebarikiwa sana. Kwanza ilikuwa ni siku ya kupinga ukatili wa kijinsia duniani, hasa kwa watoto, wanawake, watu wazima, kwa ujumla kwa watu wa rika zote, ndio maana wamesema wa kijinsia. Kwa mfano sisi wakina mama tunaona kwamba sisi ndo tunafanyiwa vitendo vya kikatili, kumbe hata sisi huwa tunawafanyia wababa, ila hata kumnyima baba meza ya Bwana pia ni ukatili. Kwa hiyo tupinge ukatili kwa nguvu zote, tukianzia kwenye familia zetu mpaka kwenye taifa. Binafsi ibada ya leo imenibariki sana. Niwapongeze sana viongozi wetu, idara ya wanawake, Dayosisi ya Konde. Ibada ya leo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mengi aliyotutendea, na tumeuona mkono wa Bwana ulivyokuwa upande wetu. Na mtumishi wa Mungu ametufundisha kwamba shukrani inamvuta Mungu kutukaribia. Kumbe kushukuru kunaweza kukatupelekea kwamba Mungu atutendee na mengine ambayo tulikuwa hatujamuomba. Imetupasa kumshukuru Mungu hata kama hatujajibiwa yale tuliyomuomba, maana imeandikwa kwamba ni neno jema kumshukuru Mungu na kulihimidi jina lake Mungu aliye juu. Asante sana. Neno langu la mwaka, natamani kwamba kumaliza mwaka vema na Mungu Uso wa Mungu uwe pamoja nasi, tuhitimishe vizuri mwaka huu. Tunapouendea mwaka mwingine, tuhakikishe tunafanya agano na Mungu la kutufanya tuingie mwaka 2025 kwa ajili ya kumzalia Yesu matunda yaliyo mema.
Naitwa Upendo, jina la mume wangu Nisa Mwaitebele. Jina lingine unaweza kunipata kiurahisi Mama Yuko. Mimi ni msharika wa makao makuu ya Dayosisi ya Konde, na mimi nimeungana wanawake wote katika Dayosisi ya Konde kumfanyia Mungu ibada ya shukurani ya kumaliza mwaka ndani ya kanisa letu ya Dayosisi ya Konde. Asante. Karibu nao na kuwahoji maswali wakitoka shule, tukae karibu nao tuwaulize shuleni nimekutana changamoto gani. Kwa hiyo hayo mambo mengi ya ukatili yatapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu gani? Tuko karibu na watoto, lakini tunavyokuwa mbali na watoto mambo mengi yanawakuta na wanashindwa kusema, kwa ukatili unaendelea kuongezeka.
Mimi kwa majina naitwa Sara Ijumba, mwenyekiti wa jimbo la Mbeya Magharibi, wanawake na watoto. Tumekuja hapa Tukuyu kwa ajili ya maombi ya shukrani na kusherehekea hitimisho ya miaka 16, siku 19 dhidi ya ukatili. Tunashukuru Mungu aliyetuwezesha toka tumeanza Januari mpaka tumefikia mwezi huu wa 12. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa uzima, ametupa afya. Maoni yangu kwa mwaka huu au tunavyovuka mwaka, naomba wakina mama, sisi tukiwa wakina mama kama walezi wa watoto, tuwe walinzi kwa watoto wetu, tusiwafanyie ukatili, tuwatendee mambo yaliyo mazuri, tusiwatendee ukatili, tuwafundishe wawe na tabia nzuri.
Luka Mrs. Mwambepo, mimi ni msharika wa hapa makao makuu Tukuyu. Ndiyo. Maombi ya leo ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyotutendea mambo makuu tangu Januari mpaka Disemba hii. Mungu ametuvusha. Ni mengi tumepitia, maumivu mbalimbali, wengine wamekuwa na misiba, wengine na kuuguza wagonjwa. Ni mambo mengi ambayo omba Mungu atuvushe zaidi. Aanze na sisi mwaka tunaouendea ni mwaka wa uchaguzi wa serikali. Kwa hiyo tunamwomba Mungu atuchagulie viongozi wanaotoka kwake, sio watakaopita kwa sababu wametupa sijui vitenge sijui kofia, wale ambao wamekusudiwa na Mungu. Kwa sisi kama kanisa tunamuomba Mungu atuchagulie viongozi watakaotufikisha kwenye hatima tunakopenda, kwenye matarajio yetu.
Namshukuru Mungu, tumejifunza vitu vingi namna ya kukataa ule ukatili wa kijinsia ambao unatokea, na tumeambiwa namna ya kupambana na kukemea, lakini pia hata kufundisha watoto wetu, maana sisi tunasimamia kitengo cha watoto na wanawake. Kwa hiyo tumehamasishwa namna tunapoendelea kutembea katika majimbo yetu, lakini katika sharika zetu kufundisha namna ya kukataa ukatili wa kijinsia na kuwafundisha watoto namna ya kujitegemea na kujikubali wao, kujipigania mara linapotokea tendo hili la kufanyia ukatili wa kijinsia.
Wito wako nini sasa kwa Wakristo na jamii nzima kuhusu swala hili ambalo limeongezeka kwa kasi sana kuhusu ukatili wa kijinsia?
Wito wangu kwa Wakristo na jamii kwa ujumla ni kuendelea kukataa ukatili kwa sababu linaleta shida katika jamii, lakini kwa pamoja tukipambana na tukishirikiana namna ya kufundisha na kuelekeza, ninaamini kabisa jamii itapona na hasa katika kanisa itapona.
Naitwa Mchungaji Jackson Mwakibasi, mkurugenzi wa vijana Dayosisi ya Konde ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kwa neema nimepata nafasi ya kushiriki sehemu ya ibada ya maombi inayoongozwa na kurugenzi ya wanawake na watoto hapa makao makuu ya Dayosisi ya Konde ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Ibada hii ya maombi ya wanawake hasa inayoongozwa na wanawake imehusisha pia uzinduzi wa programu ndani ya siku 16 za programu kuhusu utokomezaji, ukandamizaji na ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwamba nimepata kushiriki, maombi yalikuwa mazuri, lakini pia tumepata Wenzetu wanaofanya kazi programu hii ya ukatili, utokomezaji wa ukatili wa kijinsia, wenzetu kutoka Arusha, tuliwahi kukutana nao miezi kadhaa iliyopita, na hivyo tunakutana nao kuwapa kidogo tathmini au monitoring ya programu hii tulivyoiendeleza tokea wakati tulipoachana wakati huo. Misioni ya Mungu iliyokabidhiwa katika kanisa ni kubwa mno. Ukimwangalia Yesu tunayemsikia na kumsoma katika maandiko matakatifu, unamuona ni Yesu anashughulika na roho za watu.